Baada ya kupata matibabu, Kina ameanza kurudi katika hali yake. Wakati tukiendelea kumwangalizia Kina, wacha nikufahamishe ya kwamba Kina ana marafiki zake na mmoja wa rafiki yake ni Chino ambaye jamii yake ni American Eskimo. Kwa kusema hivyo, karibu katika sehemu ya 6 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Katika siku ya leo tutaanza rasmi kumfunza Kina sanaa ya kung'ata, lakini pia sanaa ya miondoko. Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nilihakikisha ninakuwepo nacho ni chakula ambacho kitamfanya Kina kuwa na uwezo wa kunifuata. Kambwa haka ni kajanja, kanajua nilikoweka chakula kingine. Kwa hiyo kalikuwa kanajaribu kwenda kukifuata, lakini nikawa ninakaita. Kwa hiyo kakaa kanaenda na kurudi. Baada ya muda kidogo, basi nikaamua kwenda kukitoa kile chakula ambacho kilikuwa kinamuondolea Kina uwezo wa kunitazamia mimi, yani focus. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kumfundisha Kina sanaa ya kutembea pamoja na mimi. Yani hapa lengo kubwa ni Kina awe ana uwezo wa kutembea pembeni na mimi au kutembea karibu na mimi. Ndio kama tunavyoona hapo, alikuwa akinifuata karibu yangu, basi anaendelea kupata zawadi. Baada ya dakika chache kwa zoezi la Kina kunifuata pembezoni mwa mguu ama karibu na mguu, basi nikaanza kumfundisha kutembea katikati ya miguu yangu. Kwa hiyo katika zoezi hili Kina atazidi kujipatia zawadi pindi tu anatembea karibu zaidi katika katikati ya miguu yangu. Baada ya kufanya zoezi hili kwa kasi ndogo, yani spidi ndogo, basi nikaamua kuanza kubadilisha kasi kwa kuanza kukimbia mdogo mdogo. Yote hii ni kumjengea Kina uwezo wa kuwa na kumbukumbu ya kwamba akikimbia katikati ya miguu yangu anajipatia zawadi zaidi. Kumbuka, wakati unaendelea kufanya zoezi hili na mbwa wako, mpatie muda angalau wa kutafuna chakula ili akikimaliza awe ana hamu ya kukifuata kingine. Naam, katika kipindi ambacho mbongo hauwezi ukamvua shati, basi ni kipindi cha mbwa kuwa mkali. Yaani wabongo tunapenda mbwa mkorofi kupita kiasi. Utasikia, naomba mfundishe mbwa wangu awe gaidi, awe mkali kiasi kwamba mtu akimletea utani aweze kummaliza. Nikutoe wasiwasi, tutamfundisha mbwa namna ya kutumia ukali. Mbwa automatically ni wakali, lakini ni pale tu ambapo unawafundisha namna ya kutumia ukali wao. Na katika safari yetu ya kumfundisha mbwa kuwa mkali, basi tutamfundisha pia kutumia meno yake katika shughuli mbalimbali, ikiwa kubeba vitu na kadhalika. Moja kwa moja nilianza na zoezi la kumwachia Kina shati. Yaani hapa analing'ata, basi na mimi ninamvuta.
Mbwa hawa wanapenda sana michezo ya kung'ata. Kwa hiyo pale ambapo ameng'ata kitu na wewe ukawa unavuta, yani mnashirikiana katika mchezo huu, mbwa wanapenda sana. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kwamba ninajaribu kumtamanisha Kina haka kashati, akivutiwa, akitaka kukang'ata na mimi ninakakimbiza. Kumbuka yote hii ni kwa ajili ya kumjengea Kina motisha ya kufukuza kitu anachokiwinda. Mara nyingi mbwa wana tabia ya kuwa na uwindaji katika akili zao, yani prey drive. Yani pale ambapo unamwekea kitu cha kukifukuza, mbwa wanapenda sana kwa sababu hii inawafanya wafurahi ya kwamba kuna kitu ambacho wanakiwinda. Na furaha yao kubwa inapatikana pale tu ambapo wamekikamata na kuanza kuking'ata, kama tunavyomwona Kina. Unaweza ukajiuliza ni kwa ajili gani nikawa ninampeti puani Kina wakati anaendelea kung'ata nguo hii. Hapa ni kumpa motisha ya kwamba anachokifanya ni sahihi. Baada ya muda kidogo nikabaini ya kwamba Kina ameanza kuchoka. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwacha alale kidogo, nikaanza kumchokoza ili tumalizie na mafanikio. Kufikia hapo niseme nina mengi zaidi, lakini tukumbuke ya kwamba hauwezi ukamfundisha mambo yote mbwa wako kwa wakati mmoja. Kwa hiyo endelea kubaki na Animal Trainers TZ ili uweze kujifunza namna ya kumfundisha mbwa wako hatua kwa hatua mambo mbalimbali. Peace out.